Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tunaendelea na darasa zetu za maarifa ya tauhid, al-usul thalathati, misingi mitatu, na leo tunapata kwenda kuona baada ya kujifunza min arba'i masail, miongoni mwa mambo manne ambayo yanampasa kila mwanadamu kujifunza. Sasa leo tunaenda kuona miongoni mwa mambo matatu, thalathati masail, ambayo yanamfanya kila Muislam, kulli muslimin wa muslimatin taallum, kuyafahamu kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi. I'lam, faham, rahimakallah, Allah kurehemu, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, taallum hadhihi thalathati masail, kujifunza haya masala matatu, wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi. Alula, jambo la kwanza, anna Allah khalaqana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, warazaqana, na anaturuzuku, walam yatrukna hamala, na wala hakutuacha bure, bal arsala ilaina rasulan, akabali akamtuma juu yetu mjumbe, faman ata'ahu dakhala aljanna, kwa mwenye kumtii mjumbe huyo ataingia peponi, waman asahu dakhala an-nar, na mwenye kumuasi ataingia motoni. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifahamu kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, anna Allah khalaqana, Allah ametuumba, warazaqana, na anaturuzuku. Sio kutuumba, na riziki zote zinatoka kwa Allah. Aliyetuumba ni Allah na riziki zote zinatoka kwa Allah. Upataji wa riziki wa kiumbe unatoka kwa Allah. Haimaanishi watu wapambane na Allah anapenda kuombwa. Kwa hiyo riziki anatoa Allah, kiasi anachokipata mja kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka mzima ni makadirio yake Allah. Anna Allah khalaqana, hakika Allah ametuumba, warazaqana, na anaturuzuku. Viumbe tunaingia viumbe wote ambao tunataraji riziki kutoka kwa Allah. Walam yatrukna hamala, huko huko kutuumba na anatupa riziki, lakini hakutuacha bure. Bal arsala ilaina rasula, bali akamtuma juu yetu mjumbe. Amemtuma juu yetu mjumbe kwa lengo kwamba tunafahamu, ama Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah hakuumba majini na watu isipokuwa kumwabudu. Kwa hiyo ametuumba na atupa riziki, tutawezaje kumwabudu Allah? Tutajuaje namna ya kumwabudu Allah? Tutajuaje namna ya kujiepusha na mambo ya upotovu, dalali, kutokana na shaitani aliyelaaniwa? Kwa hiyo Allah ametutumia juu yetu mtume, faman ata'ahu, kwa mwenye kumtii huyo mtume aliyemtuma Allah subhanahu wa ta'ala, atufunze namna ya kumjua Allah, atufunze namna ya kumwabudu Allah, atufunze namna ya kumpokesha Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman asahu, na mwenye kumwasi huyo mtume aliyemtuma Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, ataingia motoni. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu anasema, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, hakika sisi tumekutumieni mtume awe shahidi juu yenu. Allah anatuambia ametuma mtume aje kuwa shahidi juu yetu. Ushahidi uliozungumziwa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefundisha kila kitu, makarim al-akhlaqi kafundisha, namna ya kumwabudu Allah kafundisha, namna ya kumpokesha Allah kafundisha. Shahidan alaikum, awe shahidi juu yetu siku ya Kiyama. Kila mtume atakapokuwa na umma wake atakuwa anaeleza namna gani aliishi na umma wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahidi juu ya umma wetu. Hakuna ambaye atakuja kusema kitu ambacho mtume hakukifundisha hiki kitu. Kila jambo ambalo tunaliona tunalifanya, mtume ameshalifundisha katika karne zilizopita na ameshazungumzia mambo ambayo atakuja kutokea, na yote ameyafundisha namna gani ya kuishi.
Kuna wale ambao wanarahisisha, tunakwambia sasa hivi tunaishi kidigitali. Wengine wanakwambia mtume aliishi katika karne hizo, hakuna mambo kama haya, sisi tunaishi kidigitali. Hapana, kila jambo ambalo tunalifanya mtume tayari kashalifundisha. Shahidan alaikum, awe shahidi juu yenu. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyotuma rasuli kwa Firauni. Na tunafahamu Firauni alikuwa mbishi, ni mtu aina gani? Mafirauni walikuwa wabishi. Firauni katika utume wake Nabii Allah Musa alikuwa ni mtu mbishi sana, ambaye alifikia stage ya kusema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wa ulimwengu. Mola wa ulimwengu kakosa hata akili ya kujitafakari, mbona kama anafanana na watu wengine baadhi ya tabia. Mola wa ulimwengu anategemea kula riski kutoka katika vitu ambavyo vinapandwa, mbegu hajui inatoka wapi, hana tafakur, nani aliyeumba mbingu? Anajimilikisha vitu ambavyo yeye hana uwezo wa kuvifanya. Kwa hiyo Allah anasema inna arsalna ilaikum rasula, hakika sisi tumetuma juu yenu mtume, shahidan alaikum, awe shahidi juu yenu, kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyotuma kwa Firauni rasuli. Faasa firauna rasula faakhadnahu akhadhan wabila, lakini Firauni alimwasi huyo rasuli, tukamshika kwa maangamizi makali. Tunaifahamu historia ya Firauni katika enzi za Nabii Allah Musa, alichokifanya, ana rabbukumul a'la, anasema mimi ni mola wa ulimwengu. Allah anamwambia Nabii Allah Musa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika yeye amevuka mipaka. Firauni analinganiwa aache kufanya anachokifanya, amfuate Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio hatari ambayo watu wengi wanaishi nayo na hawaifahamu, na tunaishi nayo hatuifahamu. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim, ndio hii hakika ambao wamepinga, sawaun alaihim, ni sawa juu yao, wa andhartahum, waonye, am lam tundhirhum, au siwaonye, la yu'minun, hawawezi wakaamini. Firauni kaangalia Nabii Allah Musa mdogo, nimemlea mimi, aje anilinganie mimi huyu, nimemlea toka kadogo, tena nimekaokota, nimekalea, haiwezekani, hawezi akaniangalia mimi nikamwelewa. Innal ladhina kafaru, ambao wamepinga, sawaun alaihim, ni sawa juu yao, aandhartahum, waonye, am lam tundhirhum, au usiwaonye, la yu'minun, hawawezi wakakuamini, kwa sababu yeye mwenyewe katika nafsi yake anajijua, ulichoniambia nimekikubali, sijakikubali. Na ndio maana Allah akasema inna Allah la yughayyiru, Allah hawezi kuwabadilisha ma biqaumin, waliokuwa nayo watu, hatta yughayyiru, mpaka wao wenyewe waamue kubadilisha ma bi anfusihim, yaliyokuwa katika nafsi zao. Unaweza ukawa unamlingania mtu aende kuswali, unamlingania mtu adumu katika ibada, unamlingania mtu unampambania aifahamu dini yake, kwa sababu kila mmoja siku ya Kiyama atasimama mbele ya Allah mwenyewe, hatasimama na mwanazuoni, yeye mwenyewe binafsi aliishi vipi katika kumwabudu Allah. Na ndio maana alitumwa mtume awe shahidan alaikum, awe shahidi juu yetu. Hakufundisha mtu mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliwafundisha watu wote. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa na elimu, na wale waliobakia walikuwa na elimu, wake zake mtume wote walikuwa na elimu, na watu walikuwa wanazunguka wote walikuwa na elimu. Kwa hiyo maswala kama haya yanakuja kutokea, watu wanakuwa wabishi, mwisho wa siku Allah anapiga kufuri katika nyoyo zao, anapiga kufuri katika nyoyo zao. Khatama Allahu ala qulubi, Allah amepiga mihuri juu ya nyoyo zao kutokana na kule kupinga yale wanayoambiwa kwa kuangalia umri, cheo, nani anazungumza na anazungumza nini. Khatama Allahu ala qulubi, Allah amepiga nyoyo kufuri, mihuri juu ya nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao hata walinganiwe vipi. Wa ala absarihim, na juu ya macho yao ghishawa, ameweka kizuizi katika macho yao, hawawezi wakaiona haki tena. Wala hum adhabun adhim, nao watakuwa na adhabu kali. Jambo la pili, athaniyatu, jambo la pili ambalo tunapaswa kulifahamu, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahad, kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye yeyote yule, fi ibadatihi, katika ibada zake. La malakun muqarrabun, Awe malaika aliyekurubishwa, wala nabiyun mursalun, wala nabii aliyetumwa kwa rasul. Unaomba dua ukiwa na lengo kwamba dua yako uliyoomba ukimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye ndo atakufanyia dua yako, atakufanyia wepesi katika dua yako. Au katika dua yako ukiwataja malaika wa Allah kwamba wao ndo watakujibia dua yako, Allah amekataza. Anayetoa kila kitu ni Allah. Imani inazungumziwa kwa mtume, kuamini mitume ya Allah ni kuamini kwa kila aliyokuja nalo kwamba hii ni mitume ya Allah. Kuamini malaika Allah ni kuamini kwamba hivi ni viumbe bora vya Allah, havijawahi kumwasi Allah, na si kuwatumia kama wao ndio waombezi wetu, tunavyoomba shida zetu, tunavyoomba dua zetu, wao ndio watakatuombea. Hapana, kila mwanadamu anatakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala pekee na asimshirikishe yoyote, asimtie pamoja naye yoyote wakati anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua zake azielekeze kwa Allah moja kwa moja, na wala si kwa kuchomekea malaika fulani. Anaomba dua akitegemea kama malaika fulani ndio atakayenijibia dua yangu, na sio Allah. Anataja majina ya malaika, anataja majina ya mitume. Lengo kutaja majina ya mitume ni kufanya ile dua yake, ile majina ya mitume aliyotaja ndiyo itamjibia, akiwa na itikadi kwamba majina ya mitume ndio atamjibia yeye dua yake na si Allah. Na ndio maana Allah akasema, idha sa'alaka ibadi, pindi mja wangu anaponiomba mimi, anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, anaponiomba mimi mja wangu, mimi nipo karibu kujibu maombi yake pindi anaponiomba. Kwa hiyo Allah amekataza, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu, Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye yoyote yule, fi ibadatihi, katika ibada yake. Kwa kila mtu anafanya ibada moja kwa moja ajilengeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwamba anafanya ibada hii bana, hapa malaika wamehudhuria, wananiona katika ibada zangu, kwa hiyo wananilipa. Anayetoa ni Allah. Idhini wanaogewa malaika waandike matendo ya waja ni Allah ndo amewapa idhini, na sio wao wanafanya tu bila amri ya Allah subhanahu. Kwa hiyo wale wanafanya jambo kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad, na kwamba misikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe yeyote pamoja na Allah. Manake asiombwe asiyekuwa Allah, asitiliwe imani kwamba yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ujibuji wa maombi ya mja. Anayetakiwa aelemewe moja kwa moja ni Allah, na dua zote anatakiwa aombwe ni Allah, si kiumbe. Kwa hiyo anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad, na kwamba misikiti ni kwa ajili ya Allah, basi msimuombe yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapa akitia msisitizo kwamba katika kila jambo ambalo mwanadamu analifanya, kuomba, dua, ibada, shida, changamoto, ni yeye amuombe Allah moja kwa moja, na wala asitegemee viumbe alivyoviumba Allah. Kuna watu ambao walikuwa wakifanya ibada kwenda makaburini, wanasujudia yale makaburi, wanapa itikadi kwamba tuna utukufu wa kutukuza haya makaburi ya wacha Mungu au makaburi ya hawa watu waliopita walikuwa wacha Mungu bana, dua zetu zitajibiwa. Au kule kuomba dua kwamba mtu anajua bana, nikimtaja malaika fulani dua yangu itajibiwa, malaika akinitikia mimi amin, dua inakwenda moja kwa moja. Sasa kule imani unayoomba, ile dua unayoomba, imani yako imelenga kwa nani? Kwa Allah, kwa malaika. Na ndio shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza, sio kwa malaika waliokurubishwa, malaika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabiyyun mursal, wala huyo mtume ambaye ametuma. Allah akasema asiombwe naye pamoja naye, anayepaswa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Majina ya Allah yapo mengi, dua za kumwomba Allah zipo nyingi. Katika darasa inayokuja tutamalizia kipengele cha mwisho kilichobaki ambayo ni